Unakwenda mwalimu kavaa kisketi, ile mipaja meupe imechanika huko, mwanafunzi huku nyuma kashaota ndevu anaiangalia, kila akihangaika mwalimu katika ubao na mwanafunzi nyuma na yeye anahangaika huko. Umefahamu eh? Lakini siku hizi walimu wa vyuoni ndo wabaya, kwa sababu vyuo havitakiwi, vinatengenezewa miundombinu yote, mara hichi kifungwe, mara hichi kizuiwe. Lakini huko watoto wanalala tuition maskuli huko aka hakuna tatizo, huko wanalala malaika kule. Lakini chuoni likitokea balaa, subhanallah, hao watu wanaoitwa wa mawio kama sijui wana ugomvi nao watu wa chuoni. Haki ya Mungu nakwambia, lile ni kosa kama mwanadamu yoyote. Lakini nakwambia hata kama akiwa shehe yenyewe mdogo mdogo kama Shahrani, atakavyotangaza kuna jishehe kubwa huko limemharibu mtoto huko, basi hawa wanaharibiwa huku chuoni tu. Mimi siku zote nasema nataka mnaita nini zile takwimu eh? Waliobakwa vyuoni tuambiwe ni wangapi, na waliobakwa nje ya vyuo tuambiwe ni wangapi, alafu tuangalie, je, wanaoendelea kwa kubaka wengi ni watu wa vyuoni au walio nje ya vyuoni? Mboni hatuambiwi? Hapana, liko jambo, vyuo hamvitaki. Hili tushalijua, vyuo hamlitaki, mnaviwekea masharti tele. Nyie mmesoma kwa kina Bintumwa, mmesoma kwa kina Bimwanasha, mmesoma, hawakuwa na vyeti, hawakuwa na chochote. Mshafahamu eh? Leo mnataka walimu tuwe na vyeti, walimu wenyewe hatukusoma skuli. Sasa huko tunakuja kusoma miezi mitatu, jamani, ndio tutajua.